Alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Mambo vipi?
Bwana safi bwana, au sio? Umemwona Moruo?
Yeah.
Kichaa langu hilo. Time.
Moruo umemwona?
Namuona mwalimu ana
Nash wanasema Nash kama gozi limebadilika hivi kidogo, lina nyeusi lakini inang'aa hivi.
wenyewe wanaita glow. Mwalimu ana glow.
Tangu hapa hiyo. Mspaniki sana.
Tuendelee kusoma ukurasa.
Tufuate kurasa baada ya kurasa.
Twendeni pole pole, twendeni pole pole, twendeni pole pole.
Tusome kitabu kama
Kilivyo. Kitabu kina kurasa 50, anza na 1, 2, 3, ukurasa wa pili utakwenda mpaka wa 60. Vipi tena?
Okay, sawa. Nash, kabla hatujaanza rasmi, tunaanza mdogo mdogo.
Ndio kaka.
Leo nilikusudia kuwa Classic Jam of the Hour, maana kuna session zetu hapa zinaitwa Classic Jam of the Hour.
Ndio.
Zote mbili ziwe zinakuhusu wewe na zinaweza pia zikawa zinatoa taswira fulani ya kule ambako Nash ametokea kabisa. Unajua kuna stories ambazo pengine baadhi ya watu kwenye kizazi chetu hichi hawakuwa wanazijua.
Ndio.
Wanaweza kuwa walimuona tu Nash kuanzia labda mzimu wa Shaban Robert, lakini kumbe kuna Nash ambaye alikuwepo kabla ya mzimu wa Shaban Robert na mengine.
Ndio kweli. Shaban Robert. Yeah. Kweli kabisa.
Sasa Classic Jam of the Hour number 1, ningeomba nikurudishe kidogo miaka kadhaa hivi nyuma, na ipo hapa moja ambayo tungependa kuanza nayo leo hii bwana.
Twende hapo. Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Hii ndio yenyewe. So hii ndio ya kwanza leo, Classic Jam of the Hour.
Iliyofungua njia na kila kitu hiyo.
Ya ndio maana tunarudi. Hii bwana, wakati huu Nash alikuwa anaitwa Nashwai, hapa yuko na Dully Sykes na huu wimbo unaitwa Kisa cha Mwanafunzi.
Naam.
Ngoja tuusikilize hapa, alafu ataanza kutusimulia yeye mwenyewe leo, kwa sababu ndo kurasa tunazifungua na yeye ndo anazifungua. Kisa cha Mwanafunzi bwana, Nashwai akiwa na Dully Sykes, lakini pia kuna Dogo Lecha ambaye verse iliyopita ndo tumemsikia.
Funzi. Naam.
So Nash atatuambia kwanza exactly mwaka gani, because hapa tulikuwa tunaulizana na Moruo, hamna ambaye ana uhakika kabisa, ilikuwa 99 2000.
Ndio. 2001.
2001. So ni wimbo ambao una miaka 21. Bwana, kongole sana tunasema, manake kuweza kupambana miaka yote hiyo mzee wangu sio mchezo. Miaka 21 ni kijana amekuwa huyo.
Afu sio wimbo wa kwanza kurekodi.
Ndio.
Wimbo wa kwanza kurekodi ni mwaka 2000 Soundcrafters kwa Enrico, ulikuwa unaitwa Maidali. Ni wakati tunaingia sekondari Benjamini, nikakutana na Pingu na Deso ambao walikuwa waitwi majina hayo.
Yeah.
Walikuwa waitwi hivyo wanavyoitwa sasa hivi. Wengi wanawajua kama waliua jina la Gorilla Killers. Hilo ndio jina lao la awali. Tulikuwa wote tulikuwa darasa moja. Hasa Pingu ndo tulikuwa darasa moja, tulikuwa F, Deso alikuwa nafikiri alikuwa E. Kwa hiyo tulipokutana wote harakati moja nini, mimi nilikuwa mchanga, wao walikuwa tayari wana nafasi fulani.
Okay.
Deso ndo akaniambia basi mwanangu inabidi ujichange, tukarekodi. Ndio kurekodi kipindi kile 30,000 kwa Enrico.
Kwa Enrico ya.
Na mimi pale karibu nyumbani mitaa kama mitano minne.
Yeah.
Tukarekodi, nikaenda kulipa 15,000, nikapewa biti kwenye tape. Alafu niliporudi nyumbani nikanapiga piga mazoezi. Wimbo ulikuwa na chorus ulikuwa alipiga Deso, sema oh my darling, oh my darling, oh my darling mpenzi wangu.
Yeah, kitambo.
Ukirekodi ukikosea unarudia tena wimbo mzima. Nafikiri watu wengi wanakuja hapo wa zamani wamekueleza swala kama ile, tofauti na sasa hivi unaweza ukarekodi mstari mmoja ukaenda kwenu, kesho yake afu kwenda siku ukaenda kuhojiwa wanadanganya ili nipa tabu sana hii.
Yeah, sure.
Wengi wanakujaga wanadanganya danganya. Sasa baada ya kurekodi siku ya kwanza nilipokwenda kutia sauti nilifukuzwa kama mbwa.
Yeah. Bana, hiyo story nilisikia bana. Utuambie.
Enrico ananiambia afu wewe Nash wewe unakaa hapo tu wewe. Sasa wewe una haraka ya nini sasa? Mtoka bwana hapa. Wewe si unakaa hapo nyuma tu. Enrico akaniambia bwana nenda kafanya mazoezi bwana.
Okay.
Na kwa sababu miaka ile mazoezi ndo kila kitu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa 99 2000.
2000 ndo naingia kidato cha kwanza nikiwa na miaka kama 15 hivi.
2000. Okay.
Unaweza kusikia hata sauti ya Kisa cha Mwanafunzi ilivyo. Huu wimbo bwana, nakumbuka nilipomaliza kurekodi tulivyofanikiwa, nikapewa CD ndo master hiyo.
Yeah.
Nikaupeleka Classic, Amebi akiwepo kipindi kile.
Si niliusikia siku moja tu. Sikuusikia tena. Sasa tukaenda kwenye kwa nini sina huo wimbo? Tulienda kwenye tamasha fulani hivi Kiwalani hiyo. Nai nikampa si kama Kaboka Mchiza nakumbuka aliimbaga ile wimbo wa Songo mbingo zako tumekuchoza tumezichoka mchizi Kaboka.
Kaboka Mchiza. Yeah.
Juzi tena alinitumia ujumbe. Kaboka tupo kule kwenye tamasha Kiwalani hiyo. Nikamwambia basi mwanangu mimi napanda. Nikipanda pale nikimaliza pale CD nitakukabidhi ili yeye ndo alikuwa anaanza kupanda. Kwa basi mwanangu mimi napanda. Kwa sababu yes, afadhali uanze wewe. Ukishuka mimi CD yangu utanishikia poa.
Yeah.
Kweli mimi nafikiri walipiga wao, baadaye walikuja jamaa fulani jiita wazee wa kukimbiza hao. Si masharpshooter wale, masharpshooter. Tu sasa unajua majina ya zamani.
Mazawadi, yeah, sure.
Wakapiga, nikaitwa, nilipotoka CD na wao wakapanda kwanza kina Kaboka. Afu baadaye mimi nikanazunguka zunguka mle. CD nikawakabidhi. Bwana CD yangu hii. Sasa sijui mitungi sijui ilikuwaje, sio mimi wao.
Yeah.
Mimi wala sinywi pombe, sikuwa kunywa pombe.
Okay.
Baadaye asubuhi sasa mimi nililala kwa mchizi wangu mwingine na wao walienda kwao, wao kule kule mitaa yao. Bwana vipi bwana mwanangu mimi CD sijui iko wapi.
Da.
Ndio mpaka leo wimbo wa Maidali hata sijui.
Ndo wimbo wa kwanza kabisa, alright.
Ndio wimbo wa kwanza.
Okay.
Baada ya hapo basi tukawa tuna pale skuli Benjamini pale sisi ndo wenyewe yani. Ukitoa Gorilla Killers lazima nizungumziwe mimi, lakini wao walikuwa Nashwai.
Nashwai.
Nashwai ni kwa nini Nashwai?
Yeah.
Majina ambayo niliandikishwa shuleni ni yanatoka upande wa mama. Nashir ni yanatoka kwa mama na marehemu Mshua Dingi alibadilisha dini akaitwa Yusuf.
Okay. Okay.
Alafu baadaye alirudi katika dini yake alipoachana na mama.
Okay.
Kwa hiyo Nashwai ni Nashir Yusuf.
Ah, Nashir Yusuf.
Lakini kwenye vyeti vya kuzaliwa alipokwenda kuandikisha sasa mzee mwenyewe alikuja na majina ya Kihaya yote. Mutalemwa Jason Theobald Mushumbusi.
Okay.
Kwa hiyo haya tunayatumia rasmi.
Ndo natumia kwenye wakati wa So Nash alifika mahala ambapo alikuwa anatuelezea kwa nini anaitwa Nashwai na mpaka kuja kufikia kuachia wimbo wa kwanza huu, ambao wimbo mwingine huu ambao ulikuwa ni maarufu pia wa Kisa cha Mwanafunzi na Dully Sykes. Tuendelee bwana. Ulikuwa unasema mzee aliweka majina hayo ya Mutalemwa
Jason Theobald Mushumbusi.
Yes.
Ya, kwa hiyo kwa sababu yeye baba anatokea kama majina anavyojieleza, anatokea mkoa wa Kagera kama Chumu, ndo alipozikiwa huko mwaka 99, yeye ndo alifariki.
Okay.
Kwa alifariki kipindi ambacho mimi nina vuguvugu la mziki la kimya kimya, kwa sababu ya yeye alikuwa ashapelekwa tayari Bukoba.
Okay.
Ya, kwa hiyo hakuweza kuona chochote. Kwa na kukaa muda mrefu, alipofika Kagera alifariki yeye.
Akafariki.
Kwa hiyo lakini mavuguvugu haya ya mziki yani nimeanzia tangu nikiwa shule ya msingi Madenge.
Aha.
Kupitia kina mjomba Zavara, kwa sababu yeye ametokea kule kule TMK nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo wao tumeona kila kitu kupitia kwao, ma concert madogo madogo haya mitaani nini, Masco wapi, yani unabebwa bebwa unaenda, yani ukiwa darasa la 5 la 6 la 7 hapo akili kidogo tumeanza kuona maeneo haya 96 97 98 99 hapo mavuguvugu unayaona kila kitu, unajua hii.
Okay. All right.
Lakini 99 ndo kulikucha zaidi, 2000 ndo kuingia sekondari kukutana na jamaa zangu na mpaka kufikia kuwa na hiyo na kina Deso. Kwa hiyo baada ya kutokumaliza kurekodi huo wimbo wa Maidali kupotea na kila kitu, nikapata vijisenti na kipindi cha 2000 kurekodi kwa Majani ilikuwa laki, kwa Mika Mwamba 50.
Okay.
Majani kupata nafasi ilikuwa sio mchezo, foleni yani ilikuwa da we.
Sio mchezo. Kalenda ndefu unapigwa.
Sasa nikiona alafu nikiona watu wanaongea kuhusu tofauti kuhusu Majani nacheka sana, sababu najua Majani ni nani.
Yeah, sure.
Kwa watu wanaoelewa. Lakini
Yeah.
nikapata vijisenti, nikapata 50,000, hela nyingi sana mzee.
Yeah, ni kweli.
Nikaenda, lakini naenda kulipa hii na labda sijui nirudi nyuma tena.
Pingu na Deso ambao ni walikuwa ndio Gorilla Killers, hawa walikuwa wananipeleka maeneo mbalimbali ambao wao walikuwa tayari washaanza kwenda.
Yeah.
Kwa mfano New Jack Family ndio sehemu ambapo mimi nimekutana na Duli.
New Jack Family.
Duli tulianza kufahamiana hapo. New Jack Family ilikuwa chini ya DJ Jilava, Falava ambaye ni Farid, walikuwa ndo wadhamini wakubwa.
G-Lava, yes.
Wasanii wengi walikuwa na mtaa Lindi pale Kipata, walikuwa tulikuwa wengi mno mpaka Jilava mwenyewe sometimes yani mpaka nimwambie oya vipi?
Aliniambia wasanii kama 150 hivi.
Na shida. Nasahau kishenzi yani kupeleka wimbo nini. Kwa hiyo
Yeah.
Gorilla Killers ndo walinipeleka hapo na wao ndo walikuwa wa kwanza kurekodi nini, yani unawaonea mpaka Donge. Kwa hiyo Duli tulifahamiana hapo, ingawa Duli nilikuwa naenda nyumba moja kwa rafiki yangu anaitwa Shabani Amadi. Nilisoma naye Malenge, alafu wakati mimi nasoma Benja kwao kulikuwa mtaa Shauri Moyo.
Okay.
Nilikuwa nikienda kwa kina Shabani, nyumba ya pili alikuwa anakaa mtu mmoja anaitwa Brian Jacob Baka BJB, ambaye ndo alichana katika Julieta na Duli.
BJB, yeah. Yeah, BJB.
Kwa nikawa namkuta pale Brian Jacob Baka BJB, sio mwanangu alinicheki siku fulani, nilifurahi sana sana.
Okay.
Bwana BJB popote ulipo, kubwa kwako, sio kubwa kwako.
One love. Yeah. Respect.
Yeah. Akaniambia bwana kuna mchizi anachana hapo nini. Hapo Julieta bado.
Bado.
Wakati naenda kuongea naye ndo akaniambia bwana mwanangu kuna ngoma hapa Duli, ndo siku anakuja ndo Julieta inaachiwa achiwa yani. Ndo mimi naanza namuona Duli kabla pia hata New Jack hapo.
Okay. Okay.
Kwa namuona Duli New Jack ikiwa bado.
Bado, all right.
Tunafahamiana, anakuja mpaka muda mwingine anakuja mpaka shule pale kucheki cheki mazingira fulani Totos.
Okay.
Duli yani aniambii kitu.
Tangu enzi hizo.
Kakaangu hata kitambo.
Yeah.
Brother man Dully Sykes, popote ulipo heshima nyingi sana kwako.
Salute sana Dully Sykes.
Salute sana Dully Sykes.
Yeah.
Tukafahamiana hapo, tukawa marafiki, lakini Pingu na Deso ndo alianza kufanya naye kazi. Basi New Jack katubeba, tukaingia humo, tukawa tunasikilizia, lakini muda mwingine wasanii alichokuwa anafanya Jilava ni kutoa jukwaa. Kama yeye sio lazima kama sababu wasanii wengi na yeye alikuwa na program. Kwa wewe mwenyewe ili ujiongeze unatafuta namna. Kwa hiyo nikatafuta fedha nikapata 50,000, nikaenda kulipa, nikamwambia bwana Guru mimi biti nayo kila kitu, Duli asimame. Duli nilivyomwambia nani Nash alikuwa Morogoro, akashindwa kuja kuingiza, akasema basi ingizeni tu verse, mimi nikija naweka mambo. Kwa hiyo siku hiyo mimi nikaenda kwa Mika Mwamba, unalipa kama leo, unapewa kuna siku ya kupiga biti. Mnaenda mnapiga biti na Mika Mwamba.
Okay.
Mkimaliza mnachukua biti kwenye tape, mnaondoka. Hiyo siku nilofika na biti nyumbani, nilienda kufanya mazoezi kwa washikaji zangu ambao walikuwa na redio, walikuwa wanaitwa Hot Road Crew. Kulikuwa na marehemu Moody Square, Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze panapostahili, na rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Sini B.
Amen.
Kwa mimi na Dogo Lecha tulikuwa tunapiga mazoezi kwa washikaji zaidi ya watu 15, yani wasanii, yani kipindi kile wanakuja, yani bwana kina National wana biti ya Mika Mwamba bwana, da jamaa waenda kutoboa yani. Kwa watu kibao wanawajalia yani, wanakaa pembeni wanakusikilizeni, mnapiga matizi donge lile. Kwa mama chizi sasa ndo da. Yani kama sio majani Mika Mwamba.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wamejaa pale machizi, da bwana hiyo mnaua, mnakuwa mnapiga mazoezi. Sikiliza nilivyokuwa na chana, alafu mtu anasema tumeua. Unaona ukuaji ulivyo eh? Usipite katika usiruke ukurasa. Yani mchakato ni muhimu kupitia kila njia.
Yeah, kabisa. Alafu kwa asilimia kubwa watu walikuwa na rap kama hivyo, unajua, kwa asilimia kubwa kipindi hiyo.
Asilimia kubwa, yani hakuna atakayejibu.
Yeah.
Wachache ambao walikuwa tayari washafika katika hatua fulani na unatakiwa uangalie na umri wao.
Na umri wa walikuwa wakubwa.
Mimi nilikuwa bado mdogo.
Lakini kwa walikuwa wanaanza wengi walikuwa wana flow aina hiyo.
Naam.
Yeah, kweli.
Unaona? Kwa hiyo wakati tunafanya hiyo michakato, Duli sikio ndo sisi tukaingiza sauti. Tuliingiza pamoja nakumbuka. Siku ya kuingiza tulifanikiwa kuwepo na Duli.
Na Duli, alright.
Kwa Duli hakuchukua senti 5. Ehe. Na kipindi hiki nyimbo za aina hii, unaona hii?
Yeah, za kuelimisha.
Za kuelimisha.
Yeah.
Basi kutoka wa wimbo Jilava akausikiliza akasema uko vizuri, akaupeleka kipindi kile jamaa ako pale.
Okay.
Walipoupeleka Venture akauchukua akawesha. Siku nimelala ukumbini mtaa Ruvuma hiyo nyumbani Temeke. Wauza mkaa nje miogo nini. Wamenitimbia, amka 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 Nashi mwanetu mwenyewe.
Bwana vipi?
Vipi? Yeah.
Ngoma nadhani nakumbuka ndio ambao radio ilikuwa kipindi hicho, radio hiyo ndio ilikuwa iko ndio ilikuwa na chache na ilikuwa ndio ambayo inatamba.
Yeah, zilikuwa chache but yeah. Yeah. Yeah.
Na ukisikika hapo mzee, sio mchezo mchana hiyo. Ikaweshwa hapo mwanangu, ikarudiwa mara ya pili. Sikukaa hapo hapo nikachukua viwalo nini Zero Brain poster. Sasa wafikiri utaenda wapi? Zero Brain walikuwa wanakaa. Kwanza lazima kaenda kuosha pale na kina Mashaboni, Maktimba, hao ndo watu wenyewe, yani ndio wajanja wenyewe, ndo tuko ndo maskani nini, watu wanakutana pale nini jioni.
Mzee kaenda kuosha kumbe. Yeah. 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 Yeah.
Jioni ndo kuta wasanii wengi. Kwa nimeenda na mimi kwetu kuvimba vimba kutuna nini sana yani. Zero Brain hiyo hapo.
Alright. Nash anaweza akafikiria kwa baadaye. Nash, hebu fikiria top 5 ya midundo ambayo umewahi kuisikia Bongo ya hip hop kwa ujumla. Kama utakumbuka baadaye kidogo, tunaweza tukaiweka kama kiporo. Kama
Na nisikudanganye. Mimi sina, Mwenyezi Mungu ameninyima hiyo nafasi ya kuwa nachagua vitu vichache vichache. Napenda tu yani mimi nikisikia nikipenda yani
vichache. Ukipenda umependa. Alright. Sawa. Mwana FA alisema Nipe Tano ni moja kati ya biti zake bora kabisa za muda wote.
Midundo yake bora.
So tunaweza tutaifanya kama ni topic siku moja. Niliwaambia baadhi ya wadau wanipe top 5. Sasa tunakwenda, kabla hatujasikiliza Classic Jam of the Hour number 2, ambayo itatoka kwa Maalim Nash tena. Lakini ningependa kidogo tugusie Maalim Nash alikuwa kwenye ziara ambayo alifanya kule nchini Marekani na ilianzia North Carolina, kukiwa kuna sababu maalum iliyompeleka kule, lakini kadri alivyokuwa akikaa pale alikuwa akipata mialiko ya huku na kule pia. So tungependa kwanza tuanzie hapa ili baadaye huko mambo yakiwa yamepamba moto tusije tukaliacha hili la msingi kabisa ambalo lilimpeleka Maalim Nash.
True.
Na tulianza kulijadili kulikuwa kuna simply mwaka jana na mwaka huu Nash umekuwa busy sana. Najua miaka yote uko busy, lakini umekuwa busy sana. Kulikuwa kuna mambo mengi sana, umezunguka mikoani, umekuja, lakini ndo likaja hili pia la yeah.
Na kweli.
Kwa hiyo kwanza nikupongeze, manake pia ukipata harakati bwana, tusipeane pole sana, tunapongezana kwa baadaye bwana, harakati hizi zimekuwa nyingi.
Shukrani sana kaka. Ushindi.
Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa harakati ambazo zilikuwa zimeleta pia faida kubwa sana.
Nashukuru sana.
So tuanzie hapa, ziara nzima ambayo umeweza kuifanya Marekani kwanza imefanikiwa kwa kiasi gani hasa na kile ambacho umekikusudia kukifanya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwa kuniwezesha kurejea hapa nyumbani salama.
Yeah. Uh-huh.
Lakini mimi huwa zaidi naangalia upande wa maboresho ya ubongo wangu.
Okay.
Kwa maana faida ambazo mimi naangalia sio kuruka katika ndege na miji mbalimbali. Naangalia napata nini, nakutana na kina nani, wananiambia nini. Kwa mimi huwa napenda kusafiri, hata nikiwa hapa huwa haipiti miezi miwili mitatu naweza nikaenda Dodoma, Zanzibar.
Yeah, kweli.
Kwa nini nafanya hivyo? Napenda kukutana na watu tofauti, kuboresha ubongo wangu, kuwasema kuupa vitu vipya, macho pia.
Yeah.
Kwa hiyo safari yangu nimejifunza mambo mengi mno na nina madini ya kutosha ambayo nikiweza nikishatulia kwa kupata utulivu zaidi, nitakaa chini na kuangalia nashirikiana vipi na vijana wenzangu ama watu ambao wapo katika ukanda huu tuliokuwa pamoja wa utamaduni wa hip hop, kuweza kuwamegea yale ambayo mimi ninayo ambayo nimeyapata kutoka kule.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Mimi huwa napenda sana kupata maarifa kwa sababu maarifa yanakujenga na maarifa yanaweza kukutengenezea faida kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi safari yangu imekuwa ya kimaarifa zaidi.
Sasa jambo ambalo lilifanya pale North Carolina katika kile chuo najua lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini kile cheti pia ambacho ulikabidhiwa, kuna ambao wanakufuatilia kwenye mitandao watakuwa wamefahamu kwa sababu ulitoa taarifa, na ambao pia walisikiliza Ladha 3600 najua watakuwa wanafahamu kuhusiana na kile cheti.
Ndio.
Lakini leo Maalim Nash sikufichi bwana, kuna watu wengi sana leo wamejumuika sasa kusikiliza, na nimeweza kuona kabisa hapa kuna majina mapya ananiona na wanajaribu kuuliza. Ungeweza pia walau kwa kifupi kuelezea kile cheti ambacho ulitunukiwa?
Kwanza niwarudishe nyuma kidogo ili waelewe Marekani nimeenda kufanya nini. Maana mtu mwingine akasema kuna watu kuna wajinga wajinga, na nitumie neno baya, sijui baya, sijui ukweli.
Alright.
Unaponitafuta mimi na kuniuliza umeenda Marekani kwa mchongo gani? Mimi sio safari yangu ya kwanza kwenda nje.
Kwenda nje ya nchi, yes, of course.
Nishakwenda Ujerumani mara 3.
Yeah.
Nishakwenda South Africa nikakutana na Nth Wonder.
Yeah, nakumbuka.
Yani mimi Kwa kama ulikuwa unijui, kwanza hujaniuliza maswala ya kijinga, jaribu kunifuatilia kwanza alafu ndio niulize maswala ya kiboya.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi siendagi, sisafiriki kimchongo, ndio maana sizamii.
Okay.
Nimeenda Marekani kwa kualikwa, sijakwenda Marekani kwa kumchongo, yani nimenunua sijui visa, ndio maana ningekuwa nimeenda kimchongo nisingerudi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa michongo, tuwe tunaheshimiana jamani.
Kwani kuna watu wanaulizia kwamba michongo gani?
Wanakuja kwenye DM, bwana mwanangu umeenda kwa Marekani kwa mchongo gani? Sasa wewe labda hawa ndio watu ambao wanakurupukia kurasa mbele.
Which means kwamba anataka kujua njia, sio?
Na yeye na mimi njia.
Ah, njia ulizopita.
Sasa mimi sio hivyo yani. Kwa hiyo tujaribu kuheshimiana.
Okay.
Kama huwezi kujaribu basi tuheshimiane mazima, sio?
All right, sawa sawa.
Kwa hiyo niwarudishe nyuma tu kwamba mimi nimealikwa na chuo cha North Carolina kupitia idara ya muziki. Professor Mark Katz ndiye mkuu wa idara ya muziki wa chuo kikuu cha North Carolina. Ni moja katika vyuo 10 bora Marekani.
Yes.
Kile kipo. Na wamepita watu wengi wacheza basketball wakubwa.
Yeah.
Michael Jordan amesoma pale North Carolina University.
North Carolina, yeah.
Kwa hiyo ni chuo kikubwa na kina ni kikubwa, yani hata mji wenyewe pale UNC Chapel Hill sio mchezo, sio.
Yeah.
Kwa profesa aliwahi kuja hapa 2015.
Okay.
Kuna mradi walikuja kuufanya unaitwa Next Level. Baadhi ya watu balozini pale Marekani walipendekeza jina langu, lakini waliopata huo nafasi ya kufanya hiyo tukio, mimi walinikata jina, sijui walifanyeje. Kwa hiyo sikuwepo katika hilo tukio.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu ana sababu zake katika haya maisha.
Yeah.
Baadaye walirudi tena wale mabwana mwaka 2017. Kutokea kusikojulikana, mimi napigiwa simu tu bwana unahitajika na prof.
Da, see.
Yeah.
Kumbe ya kwanza watu walikata bana.
Watu walikata, wapo washikaji tunakaa nao kila siku, tunapeana nao tano, na mimi si mind wala nini, sinajua njaa. Yani mimi sinaga noma, mimi mzee wa subira.
Yeah, sure.
Kama mke wangu anaitwa hivyo hivyo. Lakini washikaji zetu ndo walipoa jina, tena limetoka ubalozini, tunapendekeza Nash awepo.
Subira.
Lakini washikaji baada mimi kuulizia tu bana kuna hela nauli nini, nikakatwa jina, hamna hata hela hapa. Kuulizia kwa na mama sisi tushalipa.
Hamna hela vipi bwana wakati mngoma.
Mimi nikaachana nao nikasema basi endeleeni family life.
Okay. Okay.
Kwa hiyo profesa walirudi mara ya pili, na waliporudi hawakushirikiana nao watu, wakaja wenyewe. Sasa nilipata vipi nafasi ya kujua na profesa?
Okay.
Lazima naulishe watu nyuma, kuna elimu kidogo niwape. Profesa walirudi mara ya pili na Ahmad Al Lewis, unaona mkumbuka?
Yeah, sure.
Ni msanii mkubwa tu, miaka fulani alitamba sana 90 na kitu. Waliporudi hapo walishirikiana chuo cha Muhimbili. Wao walikuwa wakitoa elimu ya afya Muhimbili na wao jamaa walitoa mambo ya rap. Lakini siku hiyo walikuwa pale Mwananyamala, ilikuwa 2017. Wakiwa pale Mwananyamala wakawa wanaongea na vijana kama 22 ambao walikuwa wanawapa kina Bosho walikuwepo.
For sure. Yeah.
Wanawafundisha vijana wa mtaani ambao wanachana nini. Kwa hiyo wakati wanaongea ongea mambo ya hip hop, jamaa mmoja wa vijana, mshikaji wangu mimi anaitwa Deus Kajuna, nilisoma naye Madenge, pia ni kabila langu. Akamwambia mimi na mshikaji wangu anaitwa Nashi, walikuwa wanaongea masuala ya hip hop, kukaza nini bwana, inakuaje game gumu.
Yeah.
Hapa bwana mbona anapambana sana, namuona na mimi mshikaji wangu nimesoma naye. Ah, wewe unamjua Nashi? Kwa walivyonitaja wale watoto wakawa kina Bosho wote, mwana.
Yeah, wakawa wanafurahia.
Profesa ndo akauliza mbona hao walivyomtaja huyu wamefurahia? Akasema ni mchizi wao, alafu namkubali. Na profile yake hii hapa unamuona. Akasema huyu jina lake tuliliona, tulipewa kama, lakini hatukumuona. Hem, mwambie aje. Siku ya pili mimi napigiwa simu na Deus mchana kama leo, kesho yake mimi naenda. Ndio tunafahamiana hivyo. Nikampa pendekezo la kuacha mixtape inaitwa Next Level, akakubali.
Okay.
Wakafurahia, tukatengeneza, tukawagaia vijana, wakaondoka, urafiki ukaendelea.
Okay.
Kwa sababu Next Level ni mradi ambao ulikuwa unatembea nchi 100 na bado unaendelea hadi leo.
Okay.
Next Level ni mradi mkubwa sana wa mambo ya kubadilishana mambo ya sanaa wa upande wa utamaduni wa Marekani unatoa fursa kwenda kutoa elimu za hip hop na dancing na kila kitu kwenye nchi mbalimbali za maisha ya kati. Hawaendi zile nchi ambazo tayari
Okay.
ziko vizuri kama vile Ujerumani na nchi zingine za kitajiri.
Okay.
Kwa hiyo wakati tunaendelea na urafiki wetu na nini, alianzisha kule kitu kinaitwa katika darasa, katika idara yake alianzisha Hip Hop Institute Summer Class, taasisi ya hip hop ya kila kipindi cha kiangazi cha jua kali.
Yeah.
Ilianza 2019, akaniambia bana inabidi uje, mara corona. Basi na mimi nikawa sina noma ni Tumekwenda studio ile tuliojenga pale ya Kinasa unayoiona, ana mchango mkubwa sana profesa.
Ah. Subira. Okay.
Ukiacha haya masuala ya kualikana haya madogo sana. Yaani pale kompyuta ya studio, zile wallpaper tulizoweka, yani Nash vipi unaendeleaje? Huwa anaona anavyofanya kwenye mtandao.
Okay.
Kwa anasikia raha kwamba mimi naendeleza harakati yani da sema nakuona bana.
Unaendelea mapambano. Okay.
Kwa ni rafiki yangu. Kwa hiyo akaniambia basi muda umefika inabidi uje. Ah, sawa. Akanitumia mwaliko, nimeenda tumebadilishana mawazo kati ya vijana wale sasa katika Beat Lab pale wanafundisha mambo ya rap, sio mchezo wanavyofundishana mzee, tofauti kabisa.
Okay. Yes.
Yani rap inafundishwa ni tofauti na sisi tunavyowaza kwamba unaweza kuwa na kipaji lakini lazima unolewe. Kila kitu kinaendana na maarifa, upewe maarifa na aliyepita katika hizo njia.
Okay.
Kulikuwa jamaa anaitwa Rowdy, jamaa ni sio msanii mkubwa lakini ni loko wa pale, lakini ana heshima pale.
Yeah.
Na pale amesoma kile chuo, kwa ndo alipewa hiyo kazi.
Okay.
Na kuna mtu mwingine ni Kerwin Young, anaitwa Kerwin Young.
Okay, clear. Yeah. Okay.
Ukimsearch Kerwin Young kwenye Instagram utampata. Naye tulikuwa naye, yeye alikuwa upande wa beat. Yeye ni jamani mtaalamu wa masuala ya performing rights, masuala ya haki za muziki, jamaa anajua sana.
Okay.
Alafu pia ni mtaalamu wa masuala ya midundo, ameshafanya kazi na Public Enemy. Yani akikuonesha profile yake, amefanya kazi na wasanii wakubwa mno.
Okay.
Miaka hiyo ni mtu sasa hivi ana miaka 52.
All right.
Nilikaa naye akanifundisha vitu vingi. Nikasikia raha sana. Elimu niliyoipata ni kubwa kwa mtu huyo mmoja.
Okay.
Akanifunulia vitu vingi sana kuhusiana na aliniuliza mnafanyaje mambo yenu ya miraba, aliniuliza nikamuelezea, akacheka sana. Akaona du kweli mko nyuma. Mambo mengi tulizungumza, akanifundisha na vitu ambavyo vinaendelea duniani, namna ya teknolojia inavyofanya kazi, na mimi nikamueleza ninavyofanya mimi ninavyouza kazi zangu.
Yeah.
Akasema ni afadhali unafanya hivyo kwa mfumo ulioniambia na unachoniambia, na kama kimekupa faida hiyo mimi naona afadhali.
Yeah.
Kwa na kuongezea haya na haya, hebu kakae chini alafu baadaye tutawasiliana tukutafutie namna ya kukusogeza juu zaidi.
Afadhali.
Kwa unaona hizo faida zenyewe.
All right.
Kwa ukiacha hawa nilokuwa nao ni harakati moja ambayo imeweza kunijengea, wanasema nini?
Faida nyingi.
Kumjengea mtu kama ulikuwa unajiamini, wanasema unajiamini kupitiliza lakini sio kipumbavu. Unaona ukajiamini kupitiliza lakini kipumbavu. Mimi yani imenijengea ile kwamba sasa mimi naweza kujiamini zaidi ya hapa nilivyokuwa najiamini.
Yeah. Okay.
Maarifa niliyokuwa nayo ni bomba, sio?
All right.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi napenda sana elimu kuliko kutangulia mbele. Nataka mtu nisikie, nijue nini kinaendelea. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi hata hapa nikiwepo da, simalizi miezi mitatu nitaenda kwa Gosta Dodoma, nitakwenda kina Paje huko Zanzibar. Yaani napenda kutembea ili niweze kukutana na vitu vipya.
Okay.
Ndio mimi nilivyo.
All right.
Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo, na ni uaminifu kwamba lazima tujifunze kuwa waaminifu, tujifunze kuwa na subira. Vitu havikurupu, watu hawakurupuki tu kufanya vitu. Yaani haikunichukua siku mbili mimi kwenda Marekani, na sikuwa na mawazo ya kwenda Marekani. Lakini tangu hapo nishasafiri kwenda Ujerumani kualikwa na vyuo. So nadhani unajua 2017 nilialikwa Bayreuth, kusini mwa Ujerumani.
Yeah. Nakumbuka.
Nikaenda kwenye ziara ya chuo kile ambacho kuna ziara ya Kiswahili. Lakini ilikuwa hivi hivi, maprofesa wao walikuwa wakisikia wanafunzi katika tasnifu zao siku ya kumaliza wanasikia mashairi yangu anatajwa. Hasa wimbo anaandika. Huyu Nash nani? Huyu sio mwanafunzi wa kwanza wa pili. Tunasikia watu wanatumia mashairi yake, nukuu zake. Walipokuja hapo walinitafuta, mimi sina hata habari.
Yeah.
Nash vipi safi? Wengine waliotafuta waliwaomba hela. Bana mimi siwezi kuhojiwa mpaka na hela. Mimi wanaambia, nikamwambia hela kitu gani? Basi tunayo, kuna watu tumewapigia, wana tumesikia kuna wasanii tumewapigia wametuambia tumeshindwa. Nikamwambia mimi niambieni mko wapi na watimbia. Nikawatimbia, nikaongea nao, wakasema sisi tunakualika kwetu. Unaona? Sikuleta tamaa, sikutangulia mbele.
Yeah. Kwa hiyo kuna funzo hapo kwamba zinapokuja fursa hizi basi usiweke tamaa mbele kwamba kwanza unasikiliza kile ambacho jamaa wanachokihitaji, si ndio bwana?
Tusitangulie sana. Na
Of course, sawa sawa. Bwana sawa, na nafikiri mpaka hapo watu watakuwa tayari wameshana nini. Ilikuwa tuna kuna sehemu, kuna point ambayo ulikuwa umeisahau kidogo ya kile cheti kile ambacho ulikuja ukakizungumzia na nini.
ndo nilikuwa nakuja hapo baada ya kumaliza mafunzo na kila kitu.
All right.
Profesa akaniambia tumekaa na wenzangu, haukuja kuongea sana, Lakini mimi nimekuona wewe Nash unafanya vitu vikubwa kule kwenu. Yaani yeye ameona akiwa Marekani kupitia mtandao ananiona.
Okay.
Hasa sanaa kwa manufaa ile ni mradi mkubwa niliofanya hapa Tanzania.
Sanaa kwa manufaa, yes. Yeah.
Dereva wangu nakumbuka alikuwa Kunene, tunahangaika na gari yetu ya Vitz, tumekukodi, na Masai director, tuko watu watatu, akaongezeka na mshikaji wangu Lucas kutoka California, mwanafunzi ule ambaye yeye alisaidia upande tu mdogo wa fedha.
Zunguka mikoa mingi nakumbuka. Yes.
Lakini ni mradi ambao kama tungekuwa tunatumia akili ya kuondoa yale masuala yetu ya kibwegebwege kwamba huyu Nash mwanaharakati basi atumwiti, tukiondoa hiyo tukasema bana tutumie hii fursa, hebu tuipe nguvu hii, nafikiri tungekuwa tungewafikia watu wengi zaidi.
Of course, yeah.
Lakini kwa sababu tuna vitu ambavyo tunavyo vichwani mwetu ambavyo vinatuondoa katika mfumo wa kimaendeleo na kutupeleka katika mfumo wa ujinga, na kama tutaendelea hivi tutaishi hapa hapa.
Of course, kule mikoani ulikuwa na vijana wengi, ulikuwa naona unafanya nao, yeah, ulikuwa.
Kwa hiyo ule mradi ulikuwa ni mkubwa zaidi hata hii kwenda Marekani, ambao watu wamepaniki sana mimi kwenda Marekani.
Yes. Yes.
Pole pole, ziko nchi zingine nitaenda nyingi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii mbona bado?
All right, yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo ule ni mradi nauona ni mkubwa kuliko hata hiyo safari.
Yeah. Yeah.
Kwa profesa akaniambia bwana, kulingana kutokana na muda uliokuwepo katika muziki, sisi kama chuo hatuwezi kukuacha hivi hivi.
Okay.
Tunaomba tukupe recognition, utambuzi kwamba tunatambua mchango wako pamoja na kuja wewe hizi siku 11 hapa.
Okay.
Tumeona, na kwa sababu wale wanafunzi wenyewe waliulizwa, kila mmoja alikuwa anapewa muda kuongea na mimi kwa tofauti.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona tu kawaida, kumbe profesa alikuwa ashapanga bila kuniambia.
Okay.
Aliwaambia mkipata muda mwe mnamuuliza maswali jamaa. Kwa anakaa na mimi, wananiuliza, wanawaambia kina Raudi, wanaambia ile jamaa mpiga midundo bwana, da jamaa anatueleza kuhusu kwao, harakati zilivyo nini, nini anachofanya.
Yes.
Kwa wakasema bwana, kwa siku hizo kawa tumepata kitu kutoka kwako. Umeona bwana? Akasema basi tunakutunuku hiki cheti. Kwa tukakaa wanafunzi, picha uliziona.
Yeah, kabisa.
Basi tukatengeneza ka video ketu kadogo hivyo hivyo, tukamaliza. Profesa akaniambia sasa unaweza kuendelea na shughuli zako zingine za matembezi.
Okay.
Najua wewe mwana hip hop lazima utakuwa unataka kwenda maeneo mbali mbali kuiji.
Of course. Of course, hapo sasa ndo zikaja safari za New York na nini, lakini pia kuna mwaliko mwingine ulipata Milwaukee, sio?
Yeah. Ndio. Bana Milwaukee wale jamaa hapa nataka nitoe tena funzo lingine. Wale Milwaukee True School ile ni organization kama unavyoona Kinasa.
Yeah.
Lakini nikitaka kukuelezea Jabiri, siku niliyokwenda pale nilichanganyikiwa. Nilikuwa na Biggs Bigiro ambaye anaishi Chicago, yeye ndo pale ni saa moja kutoka Chicago mpaka Milwaukee, Wisconsin.
Milwaukee, yeah.
Kwa hiyo aliendesha tukafika pale, tulifikiri ni sehemu tutakuwa ni ndogo kaka. Ni kama hili jengo zima jamaa chini, yani hiyo, yani basement yote wamechukua wao.
Okay.
Wanapewa support na serikali. Yani mji mzima wa pale Wisconsin Milwaukee, jamaa wanapewa support kubwa, wana kila kitu kaka, studio nzuri.
Okay.
Yani mpaka mimi nikamwambia jamaa, hello. Inauma yani wewe mwenyewe na unakaa unaona bwana kuna sehemu kama yani unatamani muwe ndo yani nyie. Lakini wale jamaa niliwafahamu vipi? Niliwafahamu mimi na mchezo wa kuingia mtandaoni, ndo kawaida yangu.
Okay.
Mwaka ilikuwa kama miaka 5 nyuma nafahamiana nao jamani. Niliingia tu mtandaoni kusema je, nitafute organization za hip hop nijenge nazo uhusiano.
All right.
Nikacheki cheki nikaona True School, nikatuma email, vipi bwana, mimi naitwa fulani, kajielezea. Ah bwana fresh, mimi naitwa Fidel, ni director hapa, mkurugenzi. Yani hivyo tukatengeneza urafiki bwana. Siku moja tukaanza kupigiana mpaka ma Zoom call nini. Yani urafiki wa hivyo, hatujuani, hatujawahi kukutana, lakini tukatengeneza urafiki wa hivyo. Ndio huwa nafanyaga mimi. Basi poa bwana, ikitokea siku bwana, akasema taasisi yetu sasa haina hela kukualika, lakini tuendeleze urafiki, huwezi jua. He, imetokea bwana, nimekwenda tumekutana bwana, walifurahi sana.
Kwa sababu tayari ushatengeneza.
Wakanipa nafasi ya kuongea na wanafunzi, kusikia mimi ni nani.
Okay.
Kupitia wasifu wangu nikaiweka pale kuanza kuelezea shughuli zangu, wasikie upande wa Tanzania, tunafanya nini, hip hop ikoje.
Okay. Yeah.
Baada ya kumaliza hapo tukarekodi ngoma mbili na mkurugenzi wa pale, kama vile mimi nilivyokuwa mkurugenzi wa Kinasa, naye mchanaji anaitwa Fidel Viva.
Yeah. Okay.
Tukapiga ngoma mbili pale, moja ikiwa mdundo wa pala, moja mdundo wa jamaa anaitwa Jesse, iko pale pale. Tukamaliza kazi usiku, akanipeleka club moja ndogo ndogo ya pale pale mjini, nikakapiga ka show fulani cha kunitambulisha kwa wakazi wa pale. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ambayo ukiangalia Profesa mwenyewe pia alikuwa anafuatilia, akaniambia bana, naona kweli mzee ulipanga tangu uko Bongo, mipango yako nimeikubali, sio?
Ilikuwa na manufaa makubwa.
Sababu mimi ratiba yote nimeipanga nikiwa hapa. Yaani napata visa na ratiba ninayo.
Okay. Okay.
Sio sikwenda Marekani kukurupuka. Yaani nina ratiba nzima. Sikutaka kwenda kumtia mtu muda kumpotezea mtu muda. Oh mwanangu mimi nimeingia, upo hapo. Upo wapi bwana? Wewe panga ratiba vizuri kule bwana, sio hapa. Mmekutana na washikaji 50 kwenye kahawa asubuhi, mnapanga vyovyote mnavyotaka kupanga.
Sawa na sawa. Natumai pia kwa wote ambao watakuwa wameendelea kusikiliza hapo watakuwa wamepata darasa zuri sana. Lakini Nash sasa hapa ndo wakati huko Marekani tulizungumza kidogo na Hansi na nini.
Nakumbuka.
Kulikuwa kuna kauli mbili ulizitoa tata. Ya kwanza maanake ndugu yangu Hansi akakuuliza sasa baada ya kukabidhiwa cheti watu kama as a Tanzania, because sasa unawakilisha hip hop ya Tanzania na nini, kwamba watu kuna kauli ilitumika kwamba watu wajivunie nini. Kwanza ukasema kujivunia watu wasijivunie na mimi, kwa sababu mimi nimekwenda kimpango wangu, watu wasijivunie na mimi isipokuwa ni wale mashabiki wangu tu ambao wamekuwa wanafuatilia kwenye kazi zangu na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini la pili, kuhusiana na kama hivyo watu walivyokuwa wanaulizia hizo njia, walau leo umezielezea hapa kwamba ilikuwa kuna moja, it's a process, long term process ambayo ilijijenga kwa muda, lakini yeah, utulivu lakini pia ukapiga bitu ukasema bana, kila mtu atajijua mwenyewe kimpango wake.
Una utulivu unahitaji.
So hizi kauli mbili watu walicheka sana of course kwa kusikia na nini, na mimi nikasema hewani, nikasema kwamba mimi naelewa kule ambako Nash na kile ambacho alikuwa anamaanisha ni kutokana na zile harakati na nini, lakini sasa upande wa pili inakuja fikra kwamba kwa nini Nash sasa kama bado amekuwa mkali, Nash ameshafika somewhere ambapo ni pakubwa sana, kwa hiyo pengine apunguze sasa misimamo kidogo aweze kusaidia hii generation ya wana hip hop na nini. Kwa nini Nash alizungumza maneno yale, bado alikuwa na misimamo ile ile licha ya kwamba ameshafika pale? Ni kweli amejipanga na nini, kuna mengi ameyapitia, lakini kwa nini alegezi kidogo Nash ili kidogo jamii inufaike, watoto wafaidike kidogo?
Jabiri, wakati kabla sijaenda Marekani nimefanya mradi mkubwa wa kuwafikia mikoa 10 wasanii 100.
Yeah. Sanaa kwa manufaa, of course.
Sasa tena nisaidie vipi tena? Na watu wenye hawataki. Yaani mimi mwenyewe, yani mimi nimeanza kwenda katika vyuo, huyu anajua, Moro anajua hapa.
Kuwafungulia, yani kwa
Yaani mimi kwenda katika vyuo hivi sijui kwenda kutoa elimu, yani mimi ndo mambo yangu yani. Yaani napenda mambo yao. Sitaki, yani mimi sipendi ujinga. Nataka kama tunashirikiana tushirikiane kwa akili zifanye kazi. Na akili zenyewe ziwe akili timamu.
Yeah.
Unaweza kuona akili kumbe sio timamu. Maana vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe timamu.
Usio timamu.
Ndio maana kwenye mikataba unaambiwa bwana, mimi fulani bin fulani nimenunua hapa na akili zangu timamu.
Nikiwa na akili timamu.
Ndio maana wanaweka neno timamu. Unaweza kuwa na akili. Kwa mimi napenda watu wenye akili timamu tushirikiane. Kwa mimi mbona yaani mipango ya hii ninayo mingi. Yaani kushirikiana na vijana wenzangu, ndio maana Kinasa ilianzishwa kwa ajili ya na nilikuwa natoa pale, ulikuwa uchani, nidhamu iko juu.
Okay.
Hawa wanajua mpaka nilikuwa na watu wananimind. Ah, huyu jamaa huyu ukija pale na umevuta sigara nikikunusa sisi nilikuwa na upandi. Ubao umeshika sijui nini mipango fulani. Yaani nilikuwa natengeneza nidhamu.
Nidhamu.
Yaani kama nimewekewa bunduki kichwani. Naambiwa nitaje tano.
Taje.
Bigi anaanza pale juu.
Afadhali leo Yuzo hayupo, maana angekufa hapa yani. Kuna mtu anaitwa Yuzo angekuwepo hapa.
Yuzo bwana.
Yaani angekufa kwa maumivu yani kwa sababu hujamtaja MC wake.
Kwa hujamtaja Pac.
Nani?
Hujamtaja Tupac. Mzee wangu hapa kungekuwa na
Yaani
Ah, mambo bana.
kesi.
haya mambo tuyaache. Nash sasa yeye kwake ukimwekea bunduki lazima Big amtaje. So kwa KRS-One wala dakika moja kwako wewe unamchukuliaje kwenye culture nzima ya hip hop yani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Yani hamna neno jingine.
Hamna neno jingine.
Hata wenyewe huko wanamuita hivyo.
Tunaishia hapo hapo.
Duniani huko wanamuita hivyo.
Alright, sawa. Tunalazimika kuikatisha ngoma ni ndefu pia, nyimbo za zamani zilikuwa ndefu ndefu. Verse iliyopita kabla ya hii ndo alikuwa Nash Y kipindi hicho mzee wangu. Bwana Bronx Family, kuna wengine wameshafariki, lakini lilikuwa ni kundi ambalo pia lilileta kidogo mashamsham kidogo. Na unaweza ukalielezeaje kwa wakati huu pia na kile ambacho mlikifanya?
Kwa ufupi ilikuwa ni mwaka 2002, ni
Miaka 20 iliyopita.
tulikuwa watu kama 9, ni 9. Filipo ameshafariki, Michael ameshafariki. Mwenyezi Mungu awalaze panapostahili.
Amen.
Filipo tuko naye katika ubeti mmoja. Dogolecha, mimi na Mark Philip tulikuwa katika ubeti mmoja.
Yeah.
Mimi nilianza, akaja Dogolecha.
Akaja Mark Philip, sasa hivi ni marehemu. Lakini kulikuwa na Ponsian, kulikuwa na Will G.
Ponce, yeah.
Will G nilikuwa naye asubuhi, yuko pale gerezani ametulia nini, anapiga mitikasi fresh. Kulikuwa na A1, kulikuwa na Benadi, kulikuwa na Mark Philip, Dogolecha, Michael, Erasto.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa nini kundi lilikuwa kubwa sana? Mlikuwa wengi?
Tulikuwa tunawapenda Wu-Tang Clan. Alafu Wu-Tang Clan wanatoka Staten Island.
Ah. Yeah.
Lakini sisi tulikuwa tunapenda sana, unajua hip hop sana ikishaiva sana miaka ile, tukaamua kujiita na Bronx Family.
Yeah. Yeah. Bronx kabisa.
Lakini Mwenyezi Mungu akaona hapana, lazima Nashi kama aende akawakilishe Bronx. Na kweli nilikuwepo maeneo yote ya Bronx, nimepita pande zote zile.
Safi. Alright. I say safi sana.
Kwa hiyo yeah.
Inasemekana ndo ulikuwa unaandika, lakini wewe za nyimbo nyingi ulikuwa unaandikia, eh?
Watu wachache nilikuwa naandikia watu wachache, lakini wengine walikuwa wanaandika wenyewe. Lecha alikuwa anaandika mwenyewe, Filipo nafikiri Filipo alikuwa anachangiwa na watu. Yeah.
Okay.
Lakini sio watu wote, lakini tulikuwa tunapenda kupitiana, yani mashairi na huyu anapitia ya huyu ili kupata kitu bora.
All right.
Tulitengeneza nyimbo mbili, kulikuwa na huu alafu mwingine tulifanya na Banana Zorro au kwenda kokote, na zingine hazikufanikiwa kusema ukweli.
Yeah, sure. All right. Sawa. Nash, kuna kisa kimoja cha kwenda Zanzibar na Dully Sykes. Mlifanya kama nani hivi, kama ilikuwa ni show, ulikuwa wakati huo na kisa cha mwanafunzi. Alafu nasikia watu wa promoter kaingia mitini na mkwanja.
Duli ya kwenda.
Hakwenda Dully, ilikuwa wewe tu.
Duli alikuwa akienda anapiga kile kiitikio alafu anaambia bwana Nash vipi? Akaniambia bwana inabidi uende. Nilipoenda niende peke yangu. Nikatembezwa barabarani na gari nini.
Unapigishwa PA.
PA nini jioni bwana kuangalia nini hamna kitu.
Okay.
Jamani kiwacheki ola. Basi rafiki yangu mmoja akabidi anikatie tiketi ya boti, nikakaa kama Zanzibar na mwanangu mmoja sasa hivi mteja nasikia kile kina Zanzibar simuoni naye Shaka Zulu.
Da.
Alinikarimu vizuri sana kana basi inabidi utulie hapa mwanangu, yeye alikuwa msanii wa hip hop. Anatamba tamba Shaka Zulu kama unakumbuka Zenji pale town Shaka Zulu basi tukakaa naye, lakini sasa hivi nasikia ndio hivyo mteja.
Ndio, hilo jina nakumbuka.
Sasa nikienda nikitaka kumtafuta pale mji mkongwe na mkosa jamani.
Umpate. Okay.
Basi jamaa akapotea wale wa Pemba nini, nikaona hamna noma. Mwanangu mmoja wa Rama alikuwa anaitwa Rama wa kundi la NRS naye akana basi mwanangu boti ya usiku mimi nikaondoka nayo.
Wakaingia mitini. Okay.
Nikaondoka na boti ya usiku, lakini hapo nishaka kama wiki nakula boflo tu.
Duf.
Lakini ningekuwa nimeenda na Duli mbona mashavu.
Pole sana.
Asante.
So hizi ni struggles ambazo pia Maalim Nash alizipitia wakati huo. Zenji hapo watu wameingia mitini na hela, wamemwacha Nash anapiga boflot wiki nzima. Sio utani. Sawa, tutarudi sasa, tukirudi tutaipitia kidogo moja kati ya kazi zake Maalim ambazo aliziachia, Mzimu wa Shaaban Robert. Leo tunaufanya kama ni mzigo classic, na najua kuna nyingi sana mnazipenda ikiwemo Mitihani. Yani najua hapo watu wengi nikiwaambia Mitihani hapa. Tunaipitia kidogo album ya ni mixtape, eh?
Ilikuwa mixtape.
Okay, sawa. Ya Mzimu wa Shaaban Robert, ambapo ni moja kati ya releases ambazo aliziachia Maalim Nash na ambayo ni maarufu sana. Wimbo wa Shaaban Robert ndio Mzimu wa Shaaban Robert ndio ambao ulibeba jina la hii release. Kwa Shaaban Robert, why umemweka huyu jamaa kama mmoja kati ya watu wako muhimu mpaka ukaweza kuwaandika kama hivi?
Bana Jabiri, ukiwa unapenda kusoma na kujifunza zaidi, na kama mimi nilivyojikita kwenye lugha ya Kiswahili hii lazima utaangukia kwa magwiji, watu mashuhuri ambao wamefanya kazi kubwa ya Kiswahili miaka hiyo ya zamani.
Yeah. Yeah.
Ukitaja jina la Shaaban Robert, umetaja jina la Nguli, mwanaharakati wa kishairi, yani ushairi wake ulikuwa pia unasema serikali, yani alikuwa ametimia.
Okay.
Ukiangalia vitabu kama Kusadikika, Kufikirika, ameandika vitabu vingi vya kutisha vya ambavyo vina Adili na Nduguze, Wasifu wa Bin Saad.
Yeah.
Yani Shaaban Robert ni Shaaban Robert, yani unanyosha mikono juu, unanyamaza kimya. Ni Afrika hii ana heshima yake kama unavyosikia kina Ngugi wa Thiong'o. Hao watu yani yuko katika viwango hivyo.
Okay. Katika level hizo hapo.
Kwa hiyo Shaaban Robert ni mshairi mkubwa ambaye ameandika vitabu vingi takriban 20 na kitu, na amefanya kazi kubwa sana ya ushairi ambayo imeweza kuleta hisia mbalimbali katika Mustakabali wa nchi yetu kipindi hiko alikuwa akiona vitu mbali sana. Mimi niliangalia kwa nini Shaaban Robert, ni kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu nilitaka watu pia wafahamu kuhusu Shaaban Robert, kwamba unakuta mtu anasoma sheria lakini hamjui Shaaban Robert.
Okay.
Lakini kupitia hip hop amemfahamu Shaaban Robert, walionunua kazi yangu wamefahamu. Kwa hiyo ni kazi ya hip hop. Kama kuna sehemu wanakosa elimu, wewe kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kutoa hiyo elimu au hayo maarifa kumfahamu mtu fulani au kitu fulani, changamoto fulani, sehemu fulani barabara sio nzuri, sehemu fulani kuna changamoto.
Yeah.
Hip hop ndio kazi yake, lakini kwa kufuata zile taratibu za kiutamaduni.
All right.
Kwa hiyo nilichagua kumuongelea Shaaban Robert na kuita mzimu. Ni mimi mwenyewe kama vile mimi sasa ndo mzimu.
Okay.
Nakuja hivyo. Huwezi kuwa mzimu wa Shaaban Robert wakati mashairi yako yenyewe yanaonesha wazi kabisa hayana yoyote, hayana chochote katika jamii.
Mweupe.
Yaani mweupe. Unaweza kujiita lakini wenyewe wanajua nani mwenyewe. Yaani huyo mzimu mwenyewe nani.
All right.
Kujiita inawezekana ukajiita, hamna noma, lakini uhalisia unajulikana.
All right. Sawa. Katika mzimu wa Shaaban Robert hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Track namba 2 tunaifahamu ni Temeke, ambayo Nash anajua na mapenzi ya Temeke ndio nyumbani kabisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliweza kuisikia pia. Tutaweza kuiruka kidogo. Kulikuwa kuna track nyingine namba 3 ambayo inaitwa Tunaizindua Mitaa. Ilikuwa ni track ambayo inamshirikisha P Mawenge umndani, P the MC wakati huo, Stereo pamoja na One the Incredible, au sio bana? Na ni moja kati ya track zako maarufu sana. Maybe ulikuwa unataka kitu na
Yeah, msikia P Zaid, nataka kumuuliza Nash. Vipi kuhusu miraba minne?
yeah.
Ishakufa siku nyingi.
Kwa hiyo ile total imekufa. Imekufa kabisa.
Kabisa.
Nash amejibu kirahisi tu, ishakufa siku.
Ameamua kusema ukweli. Tofauti na wengine wengi wanasema kundi letu, kiuliza kundi letu bado lipo bana, TMK wanaume bado ipo.
Na ukweli unamweka huru. Lipo litakuja.
Uongo huo.
Inakuwa au sio? Nash ameamua na hakuna dalili za kutaka kuifufua kwa namna yote.
Tukiamua kupiga ngoma dakika 0 tunaitana. Je, juzi sisi nilikuwa na P, yani labda tukutane hivyo.
Okay.
Yani mimi labda iwe kundi la hivyo. Yako makundi ya hivyo kama EMC.
Yeah, EMC.
Master Ace, Strickland, Wedworth, yeah. Yani
Kwa hiyo Nash unatuambia kuwa
Yeah.
lakini nikiwahitaji hamna atakayebisha hata mmoja.
ikihitajika kufanya kazi ya pamoja mko tayari. Okay.
Yani nikimwambia P, Zaid, Songa, twendeni studio.
Sasa sababu ya nini kiliua ile make kidogo miraba minne ilionekana iko powerful.
Watu wengi kila mmoja aliamua kufanya kazi zake, ambao mimi sioni kama ni shida.
Alright. Okay. Kwa hiyo hakukuwa na shida.
Maisha magumu sana Bongo jamani. Kwa watu acha wapambane waendeleze vitu vingine.
Yeah. Sahihi bwana.
Kwa lakini nikihitaji waje
Haya ni majibu real kabisa.
dakika.
Majibu classic.
Okay, sawa. So kuna mtu mmoja alikuwa anauliza pia ukaribu wako na P mlivyokutana na nini. Uliona hiyo tweet ya?
Yeah, true.
P mimi alikuja nyumbani, nilikuwa natafuta mtu wa kushirikiana naye. Aliletwa na jamaa anaitwa Eddie. Eddie ni mdogo wangu wa mtaani. Walisoma na P Forodhani. Alileta mtu wa kwanza, nikamuona huyu aendani na mimi. Nikamwambia Eddie, huyu jamaa, namuuliza wewe unamsikiliza nani, ananitajia, naona huyu jamaa akae pembeni. Alivyoniletea P, siku walikuja home, kipindi niko ghetto, mtaa Mkamba, nilipomsikiliza tu nikamwambia Eddie, huyu ndo mwanangu. Tukaanzia urafiki hapo. Ya, ndo baadaye tukawa tunashirikiana, tamasha likitokea niko naye. Si wapi tuko pamoja.
All right. All right.
Kila sehemu tuko pamoja. Yani nilikuwa nahitaji partner ambaye nilikuwa nahisi kwamba nahitaji kuwa na mshikaji.
Okay.
Sasa utaitazama hii, itazame, sikiliza hii Jabiri kidogo na ila muda kidogo.
Yeah. Sawa.
Yani kuna watu fulani ambao huwa hawajui tafsiri ya ubinafsi. Hawajui tafsiri ya ubinafsi. Ubinafsi inategemea na huyo mtu anaufanya katika mtindo gani.
Yeah.
Mimi ningekuwa mbinafsi, sijui kama ningehitaji pia partner wangu. Yaani wewe unamwambia mtu bwana nitafutie mtu, tayari kuna ubinafsi hapo.
Hamna ubinafsi hapo.
Sema kuna mimi na ubinafsi katika masuala ya kijinga. Yaani usiniletee ujinga ukaniambia ubinafsi. Unanitumia cover lina picha ya Al-Shabaab unataka niposti. Hapo nitakuwa mbinafsi. Siwezi kuposti cover la kibwege kama hilo. Umeletea cover umechomekwa kwenye gorofa katikati. Mimi siwezi yani kuna vitu mimi siwezi kufanya hata kama ni mchizi wangu. Twende taratibu. Tufanye vitu vinavyoeleweka. Tuache usela usela. Tushafika katika mtindo tunataka tupate hela katika hip hop, tupate kweli. Huyo Kere Swali unayemsikiliza afanye mambo hayo.
Yeah.
Hawezi kuweka mkava ajabu ajabu akafanya mambo ya ovyo ovyo. Twende taratibu kwa kufuata kanuni kweli za hip hop. Hip hop sio uchafu, hip hop sio usela sana. Hip hop lazima utumie taratibu zote.
Au sio bwana? Wewe ushamwona Rakimu anavyogonga vitu kutoka kofia mpaka chini.
Yeah.
Kama Nash na Puma vile. Hatari, wanakimbia.
Kajidokoa kidogo.
Kwa hiyo ubinafsi wangu mimi kwenye ukiona mambo ya kijinga hapo tushirikiane.
Jipakulia manyama.
Hapa niwe muwazi. Ale mchizi wangu unanisikiliza ni yoyote. Kama una mambo ya ajabu ajabu na mimi ukiona si share sifanyi chochote ujue unazingua. Na labda ukiniambia nitakwambia, na kama ukichuna na mimi nachuna. Ndio tunaishi hivyo.
Okay.
Lakini mimi pia nilimpenda kwa sababu nilihitaji partner na niliona nafaa. Nadhani unaona na unamuona anavyoendelea. Yuko anaendelea na shughuli zake, si unamuona? Sasa mimi sina, yani sina kama mtu au ningekuwa mbinafsi nisingeanzisha Kinasa.
True.
Yeah.
Sasa unaanzisha kitu ambacho kitawapa watu nafasi watu wengine.
Napo, yeah, kweli. Isingekuwa
Wabinafsi ni wale wanaosifia nyimbo za diss na kuacha kwa vote, kwa kuposti washikaji, kuposti nyimbo za maana, wanasubiria diss.
zamani.
Wao waseme kwamba mmetisha wanetu, game imechangamka. Game haiwezi kuchangamshwa na diss. Mzee, post washikaji ni nyimbo zao zingine pia. Wanatoa ngoma za maana uposti. Lakini wakitoa diss, unajua hizi unajua hizi hazifiki kokote.
Wakianza kushambuliana.
Mimi upumbavu huo siwezi. Unafiki huo sina. Mimi nitasema wazi kabisa.
Okay. Sawa sawa. So nafikiri moja kati ya kazi ambazo alifanya na P ni hii Vita.
Kali sana.
Unaisikia ya ndo kwenye background tunaisikiliza.
Na alinifunika.
Of course alifanya vizuri.
Alifunika vibaya. Wani siku moja nakutana na Wani. Anaambia huyu Mashi umemtoa wapi? Kuna jamaa nimemsikia yani Wani ananiambia. Hata Niki naye pia oya oya Zohan Mbisha ananiambia oya naye kichwa hatari. Yani wenyewe walikuwa hawajamjua bado. Walimsikia tu humo.
Pia hatari pia.
Alifanya kitu cha hatari. Mimi tu nilitumia ukongwe nini Ronaldinho na wewe pi tulia wewe.
Mawenge hatari. Siku ya kwanza mimi mwenyewe nimemsikia, nikanyanyua mikono.
Alifanya vibaya sana.
Pia naijua hii story. Mimi I played the song ya P Mawenge for the first time miezi 3 bila kumfahamu. 3 months simjui.
Ndio.
Yaani maukuta tu wimbo na upiga. Siku aliokutana nayo akafurahi sana. Naona mshikaji anakuja kwa ana furaha na ananiambia bwana mimi ndo P. Nilifurahi sana.
Na haihitajiki kumjua kupiga wimbo wake, si ndio bana?
So yeah, itajika kabisa.
Sababu hata Drake, Jay-Z, Kanye West hatuwajui na tunapiga ngoma zao.
Hatuwajui of course.
So it's a good thing.
Yeah. Kwa hiyo P, shout out to P bwana. P ni mtu hatari sana. Katika mzimu wa Shaban Robert kuna wimbo maarufu sana unaitwa VVU, right? U Vina Vikali Usipime. Hii title kidogo watu wanasema msanii pekee moja, watu kwanza ikawavuruga afu baadaye anajua Vina Vikali Usipime. So ilikuwa ni ubunifu mzuri sana. Ila Nash, humu kama ulikuwa unacharaza bakora hivi, kama kuna mikwaju ulikuwa unapiga.
Ya, ilikuwa ni unajua kipindi hicho sijaoa, kwa bado unajua uandishi, yani unakuwa una moto unao, yani unajua ukioshaoa kidogo na mambo mengi yanapungua, unapunguza lakini nimshukuru kwanza Ray Teknoama alipiga mdundo mmoja mbaya sana.
Eti sijaona. Yeah. Unapunguza kidogo. Shout out to Ray, man.
Kuna mtu mmoja nani Seba Maganga, umwambie kitu na wimbo huo.
Yeah, Seba. Of course.
Anasema ni classic sana.
Okay, tunaweka bwana. Maana Seba ilikuwa aje wiki moja iliyopita lakini akapata dharura, so atakuja nadhani katika wiki zinazofuata.
Anasema ni classic sana. Yeah.
Okay, so kumbe Seba is favorite, eh?
Aliniambia wazi kabisa mzee, hii ngoma hatari.
All right.
Yeah.
Nishakamata wanane wa tisa ni Bele naangukia wanywa pombe pia. Hapa watu wanasema ulirusha risasi kwa Madina na bwana Bele sijui ama nini, I don't know, but kama ni kweli what was happening at the time?
Kama Masele. Madi
Kwamba unawaangukia wanywa pombe na wakati huo
Adia
huyo mtu labda huu wimbo umetoka Madi hata sijui huu wimbo wa pombe labda
ilikuwa tayari sio tayari walikuwa, sio nyakati hizo hizo zilikuwa
ai tofauti. Wimbo wa pombe umetoka juzi, hii ngoma ni 2012.
juzi juzi, eh? Okay.
2012 ndio
Bele ni huyu aliyokusudiwa humu.
umo Bele 9 akiwa ameshatoka, akiwa tayari yupo, lakini 2012 Bele yupo, lakini Madi, wimbo wa Madi bado huo si nani kamwaga pombe, si wajuzi tu.
Tayari yupo. Sino ulikuwa umetoka mbele yake, wajuzi, okay. Sawa sawa.
Kwa bado sana. Kwa hiyo Bele sikumdiss Bele, ila tu wanasema ni namna ya kuweza kucheza na maneno. Yani imenogesha yani. Shakamata wa 8 wa
Wa
wa tisa ni Bele.
9 ni Bele.
tisa ni Bele, all right.
Na waangukia wanywa pombe, haya hamna wala nini.
So haikuwa diss kabisa. Haikuwa diss.
Alafu ni rafiki yangu mzuri tu.
Of course, ikaja ikawa imetokea kuwa naona mna ukaribu huo na Bele nani kabisa.
Yani anaelewa, afu uzuri anaelewa. Unajua muda mwingine wasanii wanakosaga kuelewa.
All right.
Yeah.
Okay. Wimbo ambao ni maarufu zaidi pengine kwenye release hii ni Homa Imenizidia.
Huu ni wimbo ambao ulikuwa wenye mafanikio zaidi kwenye, yeah, na classic yenyewe kabisa.
Ndio, bora sana na ni classic kama classic yenyewe kipindi. Naam.
Homa Imenizidia.
Maulo kwenye kibwagizo.
Sijui wewe mwenyewe unauchukuliaje, lakini pia kuna story kwamba huu wimbo uliuzwa kwa shilingi 100,000 back in the days, ambayo ilikuwa ni hela nyingi sana.
Hapana. Kisa cha Mwanafunzi ndio uliuzwa 100,000 katika Bongo Explosion Volume 1 ya DJ John Dilinga.
Sio huu. Ah, kumbe ni kisa cha okay.
Ndo niliuza wimbo wa Kisa cha Mwanafunzi katika Bongo Explosion Volume 1 ya DJ John Dilinga.
Kwa hiyo Dilinga ndo alilipa mzigo.
Ndo alinipa hiyo hela. Nakumbuka Mr Nice hata hajatoka, ndo namuona na mimi kwa mara ya kwanza tunapeana mikono.
Aha.
Mr Nice tena wimbo wake ndo alikuwa ameutoa kwenye kama alivyoelezea mwenyewe kwenye makablasha yale ma dustbin.
Okay.
RD na Bambo kipindi kile, gonjwa la ukimwi kwelo sio kwelo, naye alikuwepo anachukua mchele siku hiyo, na nilivyochukua hela pale nikaenda Zero Brain moja kwa moja.
Yeah. Na hiyo alivyochukua ukaingia Zero Brain. So Nash bana, anyways, 100,000 ilikuwa sio mchezo unajua eh?
Ndio 2001 hiyo na mwishoni mbili inaingia kwenye 2002 nikapata hiyo fedha.
Ah. Okay. I say hongera sana.
Kwa hiyo ikalipa hela studio na 50 nyingine ikabaki kwenye kibindo sana tu mzee.
Ukajiachia sana. Alright.
Uongo mbaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wimbo nauelezea kidogo tu.
Yes.
Nimshukuru sana mtayarishaji wangu wa muda wote Pala Midundo.
Pala bana.
Wimbo studio hii beat studio iliyotengenezwa nikikwambia Mungu ndo anajua.
Respect sana.
Vispika vya Philips vidogodogo kwa mshikaji mmoja anaitwa Doga Msasani. Studio ndogo sana ambayo haina chochote. Ili kikompyuta tu ndo Pala alikuwa anaenda kapiga, nikamwambia Pala hii kazi. Baadaye tukuja kuifanyia katika studio ya Rama Records Magomeni, ndo mpaka ngoma ikaja kuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni wimbo uliniletea pia shida. Baada ya kutoka nikapata show moja hapa kubwa tu. Umeona bana, jamaa tukagombana, akataka hela kutiana kwenye mabuti ya gari.
Yeah.
Unajua hiyo? Hujawahi kusikia?
Mimi najua kwamba ulipata show moja kubwa, nisingependa kuitaja jina, lakini sijua nini ambacho kilitokea.
Basi jamaa akataka hiyo hela pia nilopata yani. Namwambia mwanangu, mbona wewe una hela vizuri tu mwanangu. Sasa hivi marehemu alipata mtihani South Africa. Baadaye akanibeba na wanawe, lakini mmoja anamwambia lakini Nash mwenetu ujue. Batamtia kwenye buti sijui vurugu nini, buti limefunguliwa mwanangu. Baadaye lakini wakanitoa bwana.
Yaani hela wanaitaka hiyo hiyo.
Baadaye bwana Nash, sikiliza wewe mwana ujue. Polisi wakatusimamisha mbele bwana, sasa kuna 1 2 3. Mimi nikakataa, nikamwambia walipigiwa simu na watu sasa unaona ile tukio.
Yeah.
Nikamwambia hamna huyu mwana afu hamna mambo hayo. Mwana baadaye akasema da wewe mtu wa ajabu sana mwanangu. Mtu mwingine hapa angekuwa shayauza. Nikamwambia hamna hii life au sio bwana.
Yeah.
Baadaye mimi naenda South Africa, yule yule mwanangu kanipa hela, mimi nimekuja huku. Bwana unaenda kuoa Nash bwana, chukua mchele hapa mwanangu, harusi njema nini.
Da, okay.
Bwana nikirudi nitakuletea smart TV la kufa mtu, ndo anakuja kupigwa risasi.
No. I say.
Kwa hiyo unaona maisha yalivyo. Kwa hiyo hakuna chuki, hakuna nini.
Yeah.
Yaani maisha ni tunavyoishi ndio tunavyotakiwa kwenda.
Yeah. Tunavyotakiwa kwenda.
Hata mtu akikufanyia ubaya sio lazima ulipe ubaya.
Ubaya, yeah, sure kabisa.
Kwa hiyo Pala shukran sana, tulikuwa pamoja juzi studio. Ni mtu ambaye sina cha kumlipa katika muziki huu. Yaani sina, yani nimemwachia tu pale studio awe anajiachia anavyotaka.
Okay. Nash bwana na ngoma yake ambayo probably ina nguvu sana na inakuwa ni ina motivate sana watu, ina inspire na vitu vingi, inaitwa Mitihani. Maarufu sana huu unaitwa Mitihani, na Maalim Nash bwana ndio ambaye ametupatia hii track bwana, na mimi hapo wakati na mcheki mshindi wetu hapa Nash, tuambie kuhusiana na ukubwa wa track hii. Najua ni watu wengi sana wanaipenda, lakini pia naamini kuwa inawezekana ikawa ndio maarufu kuliko zote.
Ndio. Wimbo kuelezea hata nashindwa kwa sababu kila mmoja anajua umemleta katika hisia tofauti.
Yeah, nini kilikuwa? Yeah.
Kwa hiyo ni moja wimbo uliofanya vizuri, wimbo mkubwa, ni wimbo ambao kutoka au kupigwa sana redioni, lakini mtaani wenyewe umejisogeza kwa kutokana na ujumbe wake.
Umejisogeza.
Kwa hiyo naye ni Pala tena, unamsikia Pala anavyounguruma Kwa hiyo Pala amefanya kazi zangu nyingi sana ikiwemo Zima, akiwemo
Yeah. Pala. Okay. Ziba leo itatusamee. Bwana Nash,
Ngoja bwana, tunafikiri tumemaliza.
tumemaliza. Maana hapa dakika ambayo imebakia ni moja. Kama kuna kitu cha unakiaddress hapa, nadhani kwa leo tukiaddress hapa, alafu najua sawa.
Dakika moja tu.
Ehe.
Kwanza ni washukuru watu wote ambao wametusikiliza.
Yes, kabisa.
Ni muda wenu una thamani kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Nawapa heshima watu wote mliotusikiliza, popote mliouliza maswali, heshima nyingi kwenu.
Sawa sawa.
Na pia napenda kuwakumbusha tu wasanii ambao wanakuja katika utamaduni wa hip hop wasikate tamaa.
Okay.
Mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Kila kitu wamwombe sana Mwenyezi Mungu, utulivu unahitajika, subira inahitajika, hakuna kinachoshindikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kama haiwezekani basi Mwenyezi Mungu hajapanga, na kama haijakuwa sio riziki yako. Amini hivyo, usiamini katika mabadiliko ambayo pengine hayaendani na Mwenyezi Mungu alivyopanga.
Alright.
Kwa mimi nawasihi sana kila mmoja aendelee kushikilia anaposhikilia, aendelee kuamini, na amini inawezekana siku moja ikawa nafasi yako na wewe ukawa ukafika mbali kuliko hata pengine nilipofika mimi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopanga, sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwashukuru watu wote, marafiki wote.
Okay.